Scattering people who are connected to you. We want to cut them tonight in the mighty name of Jesus Christ. I want to declare the rising of carpenters. Wakati unaona carpenters wakiinuliwa, ni kumaanisha hakuna kuzuiliwa mara tena, hakuna kuwa scattered mara tena, hakuna kutawanyika mara tena.
Oh yes.
Carpenters arise, carpenters arise, carpenters arise.
Yes.
Today, by the authority of the risen Christ, we bring down every horn that has been standing in the path of the progress of Palace of Grace.
Oh yes.
Kila horn ambayo imekuwa ikiscatter maisha yetu financially, siku ya leo tunakata na kuziteketeza.
Yes.
Tunasimama na authority ya carpenters na tunakata kila pembe zimekuwa zikituzuilia kibiashara. Tunasimama na authority ya carpenters na tunakata kila pembe zimekuwa zikituzuilia kuolewa.
Name of Jesus. Oh yes.
Tunasimama carpenters kama carpenters na tunakata kila pembe zimekuwa zikituzuilia na kizuilia afya yetu.
Yes.
Hizo pembe zimeinua magonjwa, magonjwa ya kansa na HIV, magonjwa ya arthritis na pressure.
Yes. Oh yes.
Tunatangaza siku ya leo, we rise as carpenters na tunakata hizo pembe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes. Yes.
Hizo pembe zimekuwa zikiinua roho ya mauti, siku ya leo tunazikata in the mighty name of Jesus Christ.
Amen. Oh yes. Yes. Amen.
Carpenters arise, carpenters arise, na muanze kukata hizo pembe ambazo zimeishi kuzuilia watu wa kwenyu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kwa sababu Mungu ameinua carpenter siku ya leo, kwa boma watu hawakuwa wanaolewa, kutoka leo wataanza kuolewa.
Amen. Oh yes.
Kwa boma magonjwa fulani ilikuwa inaonekana, siku ya leo kwa sababu pembe zinakatwa, tunatangaza ya kwamba hizo magonjwa zitatawala mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes. Yes. Amen. Oh yes.
We rise in the authority of carpenters and we are bringing down every horns that have been rising, that have been standing as barriers to our progress and breakthrough in the mighty name of Jesus Christ.
Name of Jesus. Amen.
Hallelujah.
Amen.
You must be ready to pray tonight. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Oh yes.
Lazima ukuwe tayari siku ya leo kukata hizo pembe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hallelujah. Number one weapon of warfare is the power in the name of Jesus. The power in the name of Jesus. Praise the name of the living God.
Amen.
The revelation in a name is what invokes the presence of a person. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If I call Peter looking at Ann, Peter will not come. Praise the name of the Lord. But if I call Peter looking at Ann, Ann will not come because her name is not Ann.
Amen.
Hata kama Peter ako nyuma yangu atakuja juu nimeitana jina lake. Praise the name of the living God.
Amen.
Jina la mtu ndilo invoke presence ya mtu. Praise the name of the living God.
Amen.
And in this kingdom, names are either padlocks ama they are keys. Praise the name of the living God. Kuna majina zikitajwa mahali, milango zinafunguka.
Amen.
You can apply in a company, uambiwe hakuna kazi, then somebody writes you a note and then anaandika jina lake hapo chini.
Oh yes.
Kwa sababu ya mwenye ameandika hiyo note, all of a sudden mahali ya kukuwa na kazi kunapatikana vacancy because of the power of names. Na kuna watu wanafanya kazi hadi kwa government kwa sababu ya majina zenye ziliwaingiza kwa hizo kazi.
Oh yes.
Kutoka siku ya leo, kama jina lako halina nguvu, praise the name of the living God, nataka kuliitishia nguvu, nataka kuliitishia networks ya watu ambao majina zao ni funguo katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Philippians 2:8-11 says, and being found in human form, he humbled himself and became obedient unto death, even death on a cross. Therefore God has highly exalted him and bestowed on him the name which is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
That at the name of Jesus every knee must bow.
Oh yes.
Kuna majina mingi hapa duniani, lakini kuna jina moja ambalo limeheshimishwa zaidi, na hilo ni jina la Yesu Kristo.
Amen. Oh yes.
Hamashiach. Tukiita hilo jina la Yesu Kristo, maandiko inatuambia ya kwamba every Knee must bow.
Hallelujah. Yes. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Jinsi majina za wanadamu hutumika kufungua milango, jina la Yesu in this earth realm, it has the authority to speak.
Yes. Yes.
Praise the name of the living God. I want us to cry because there is power in the name of Jesus.
Amen.
Let us cry unto that powerful name na tutangaze kwa authority ya the name of Jesus. Milango ambayo ilikuwa imefungwa inafunguliwa kutoka siku ya leo kwa authority ya the name of Jesus. Boma ambayo watu hawakuwa wanaolewa wanaolewa katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu ya kansa inafika mwisho, arthritis inafika mwisho, fibroids inakauka, barren women are conceiving by the authority and power in the name of Jesus. Whatever has died in your life is hereby being resurrected. Inarudi uhai katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku ya leo, whatever you had lost and you are never supposed to lose, by the authority in the name of Jesus Christ, I declare the grace to recover it all. I declare the grace for restoration. Marados koradavia zegubravia engo za kushena lemoka ya basile keilo sabala takiba atapa inohota ale iso ineheno karia tapa elepe sifarkada. I want to declare by the authority in the name of Jesus, madhabahu ya Palace of Grace inapanuka katika jina la Yesu Kristo. Financially, we are entering a new chapter. Financially, we are entering a new level by the authority in the name of Jesus. Minyororo ya magonjwa inateketea katika jina la Yesu Kristo. By the authority in the name of Jesus Christ, every knee must bow. Kuna madhabahu siku ya leo zinapiga magoti kwa sababu neno jina la Jehova Jireh linatawala, kwa sababu jina la Yeshua HaMashiach linatawala. Kuna madhabahu itapiga magoti kwa sababu jina la Yesu Kristo linanena juu ya maisha yetu.
Yes. Yes.
Kutoka siku ya leo, kila madhabahu ya poverty ilikuwa inanena juu ya maisha yako ikateketea katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
By the power of the name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ, kila maroho ya madeni ambayo ilikuwa inakuandama, in the authority in the name of Jesus, tunataka kutangaza hiyo madeni haina nguvu tena katika jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. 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 Amen.
May the power that is in the name of Jesus Christ bring you out of death, bring you out of shame, bring you out of pain, bring you out of affliction in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Yes. Yes.
By the power of the name, may your life turn around.
Amen. Yes.
By the power of the name, may you start advancing.
Oh, amen.
By the power of the name, we declare divine progress.
Amen.
By the power of the name, we declare divine shift. By the power of the name, we declare every season of affliction and pain over now in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Ukanyang'anyanwa kwa meno ya adui kwa sababu ya nguvu iliyo katika jina.
Yes.
Ukanyang'anyanwa kwa meno ya madeni kwa sababu ya nguvu iliyo katika jina. Ukanyang'anyanwa kwa meno ya aibu kwa sababu ya nguvu iliyo katika jina.
Yes.
Ukanyang'anyanwa kwa meno ya magonjwa kwa sababu ya nguvu iliyo katika jina.
Yes.
By the power of the name, we are coming out.
Yes.
We are coming out.
Oh, yes. Oh, yes.
We are coming out. By the power of the name, we are coming out of every season of affliction and pain in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes. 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 Amen.
What has scattered, what has scattered Bethlehem, what has scattered Jerusalem, what has scattered Judah, what has scattered our families, will not scatter, will not succeed in scattering our destinies in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes. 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 Amen.
What has destroyed the lives of many in our families will not succeed in destroying our lives. What has succeeded in destroying the destinies of many, in aborting the destinies of many, will not succeed in destroying our lives, in aborting our destinies.
Amen. Amen. Yes.
In the mighty name of Jesus Christ, we want to declare in this moment and in this hour, by the power of the prophetic and by the power in the name of Jesus, arise and shine.
Oh, yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
May you become what the devil does not want you to become in the mighty name of Jesus Christ.
Oh, yes. Amen. Amen.
What the devil has been trying to fight, kutoka siku ya leo nimekuitishia neema ukakue hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Go and prosper, go and thou become, go and win.
Amen.
Victory is already yours in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
The power in the name. Number two, the mystery in the blood of Jesus. The mystery in the blood of Jesus. In this kingdom, blood is a currency. Praise the name of the living God.
Amen.
In this kingdom, blood is a currency. Venye unaenda kwa duka, praise the name of the living God.
Amen.
Na shilling ama the Tanzania Currency, praise the name, ama the yen, ama the kwacha, ama the dollar, ama the euro. In this earth realm, it has the power to buy. Praise the name of the living God. In the spiritual realm, blood has that power as a currency.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
When Cain killed Adam, when Cain killed Abel, God asked Cain, why do I hear the blood of Abel calling unto me? Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
In this kingdom, praise the name of the living God, blood speaks.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Yes.
Genesis 4:10 says, the Lord said, what have you done? Listen, your brother's blood cries out to me from the ground. Praise the name of the living God.
Amen.
Damu ya ndugu yako inalililia toka kwa mchanga. Praise the name of the living God. Let me tell you something.
Amen.
Hiyo biashara yenye walimaliza, bado hiyo damu ya hiyo biashara inanena. Praise the name of the living God. Hiyo boma walimaliza, damu ya hiyo boma bado inanena.
Amen. Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
Hao watoto walinulia vitu bado damu yao inanena.
Yes, Lord. Oh, yes.
Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
When the Bible tells us that the vengeance is the Lord's, praise the name of the living God.
Amen.
Trust in the Lord and he will give you victory. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When the first Adam fell, praise the name of the living God,
Amen.
Amen.
it took the shedding of blood of the second Adam, praise the name of the living God, for redemption of humanity to take place through the remission of our sins.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, Lord.
Adam na Eve wamekosea, ndio tuweze kukombolewa. Iligharimu Adam wa pili ambao ni Yesu Kristo kufa msalabani, kupitia damu yake akaweza kutukomboa. Praise the name of the living God.
Amen.
Even when it comes to redemption and the remission of sins, blood is involved.
Oh, yes.
In this kingdom, blood is powerful. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
When people go to witch doctors, huanga wanaitishwa blood, yeah, kama sacrifice. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Kazi zingine zinaitisha hadi damu ya wanadamu. Praise the name of the living God. But I thank God in this kingdom.
Amen.
Bwana asifiwe. We have a blood that speaks better than the blood of Abel, the blood of the Son of God, the blood of Jesus Christ, who is our Lord and Savior.
Oh, yes. Oh, yes.
Kama ni mimi wewe ningeingia kwa maombi na nitangaze damu ya Yesu Kristo juu ya afya yangu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nitangaze damu ya Yesu Kristo juu ya kazi ya mikono yangu. Nitangaze damu ya Yesu Kristo juu ya boma yangu. Tangaza damu ya Yesu Kristo juu ya madhabahu ya Palace of Grace. Tangaza damu ya Yesu Kristo juu ya nchi ya Kenya. Kuna nguvu katika damu, na kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, siku ya leo kumeachiliwa ukombozi. Siku ya leo kuna watu wanakombolewa. Siku ya leo kuna watu wanafunguliwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Siku ya leo kuna familia zinarejeshwa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wanainuliwa siku ya leo kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Arthritis inafika mwisho, fibroids zinakuta, cancer ina shrink katika jina la Yesu Kristo. There is power in the blood of Jesus Christ, and by the power of the blood of Jesus Christ, somebody is receiving their miracle tonight. Somebody is receiving their healing tonight. Eliakuza de para dia tadaba yadaboske kelebe de kushkelia. A cry unto the blood. Declare by the power of the blood, doors are being opened now. Declare by the power of the blood, whatever we had lost is being now restored. We enter into a season of recovering it all by the power of the blood. Marados koradavia sekupravia engo za kusana engoloboski levana diasa iliakuza de para dia tadaba. By the power of the blood, a new chapter is beginning today. In the mighty name of Jesus Christ. Chapter ya uchungu na affliction, chapter ya madeni na aibu, siku ya leo inafika mwisho.
Yes.
By the power of the blood, we are entering a new season.
Oh, yes.
We are entering a new season.
Yes.
We are entering a new season.
Yes. Yes.
By the power of the blood of Jesus Christ, barren women are conceiving.
Yes.
Barren women are receiving the power to conceive by the power of the blood of Jesus Christ.
Yes. Hallelujah.
We are entering into a season of testimonies. We are entering into a season of victory. We are entering into a season of answered prayers. We are entering into a season of miracles, signs and wonders by the power of the blood.
Oh, yes.
Tangaza kwa damu, nguvu ya damu. Tangaza kwa nguvu ya damu. Tangaza kwa nguvu ya damu. Tangaza kwa nguvu ya damu.
Apostle Evangelist Peter kwa nguvu ya damu.
Bwana, kupitia damu yako mfalme wa amani, kupitia Jehova Jire, kupitia damu yako mfalme iliyomwagika msalabani Ebeneza, ni kwa ajili ya dhambi zetu Mungu wa Israeli.
Evangelist Ann kwa nguvu ya damu. Kwa nguvu ya damu siku ya leo Mungu anatupea ushindi. Kwa nguvu ya damu madhabahu inainuliwa. Kwa nguvu ya damu kumeinuliwa uponyaji.
Tunatangaza kupitia nguvu ya damu yako Bwana, mambo makuu yanaenda kutendeka mfalme, minyororo inaenda kukatika Mungu wa Israeli kupitia damu yako mfalme wa amani.
By the power of the blood of Jesus Christ, victory has been released today.
Damu yako iko na nguvu na uwezo Jehova Jire ya kubadilisha maisha yetu mfalme wa falme, ya kubadilisha Mungu wa Israeli maisha yetu mfalme wa amani, kwa maana wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine tena aliye kama wewe Bwana. Kupitia nguvu ya damu yako Mungu wetu na Baba yetu, mambo yanaenda kuwa mazuri Mungu wa Israeli. Nchi yetu ikaipitia damu yako mfalme wa falme, ikaingilia kati Mungu wa Israeli, na ukaweza kutenda mambo mema na makuu daima katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana wewe ni Mungu mkuu Jehova Jire, na hakuna mwingine tena aliye kama yeye Bwana. Kupitia nguvu ya damu yako mfalme wa amani, mambo mema na makuu yanaenda kuonekana Jehova Jire. Tutataja damu yako jioni ya leo Jehova, juu ya maisha yetu Baba yetu na Mungu wetu, juu ya boma zetu Mungu mtakatifu wa Israeli, juu ya huduma zetu mfalme wa amani, juu ya nchi yetu Mungu ishie milele, kupitia damu ya nguvu yako Jehova Jire, mambo mema na makuu yakatendeka jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Hebrews 12:24 says, to Jesus the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that spoke a better word than the blood of Abel. To Jesus the mediator of a new covenant, and to the sprinkled blood that speaks a better word than the blood of Abel. Praise the name of the living God.
Amen.
Jesus ni a mediator of a better covenant. Na hii better covenant ambalo tunaita agano mpya, ambalo, praise the name of the living God, Bwana asifiwe, Imekuwa sealed na blood ambayo ni blood ya Yesu Kristo, ambayo inanena vyema kuliko blood ya Abel.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
I want us to worship. Tuimbe damu ya Yesu, damu ya tiririka. Praise the name of the living God. Na najua damu ikitiririka, kuna watu wako hospitali watapokea uponyaji. Kuna mtu ako kwa oxygen atapona katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ambaye ilikuwa imetangazwa ataenda, lakini mauti itaondolewa, giza itafika mwisho na atapokea muujiza wa haraka katika jina la Yesu Kristo.
Damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Sema damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, hiyo damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuleta uponyaji.
Sema
Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuja na kufungua. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuja kurejesha. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuja kuinua. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuja kufungua milango. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuja kubariki. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuleta ukombozi. Hiyo damu ya Yesu Kristo ikatiririka kuja kubariki katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo bado inatiririka katika jina la Yesu Kristo.
Damu ya Kalvari,
Second Kings 3:26-27, it says, when the kings of Moab saw that the battle had gone against him, took with him 700 swordsmen to break through to the king of Edom, but they failed. Then he took his firstborn son, who was succeeding him as a king, and offered him as a sacrifice on the city wall. The fury against Israel was great. They withdrew and returned to their own land. Praise the name of the living God.
Amen.
Tunaambiwa kuhusu vita ya mfalme wa Moabi. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Wanapigana na Israeli. Praise the name of the living God.
Amina.
Ikafika pahali akarealize ya kwamba vita imekuwa kali, akona wanajeshi zaidi ya 700, lakini vita iko against yeye. Akajaribu kupanda.
Through Edom, lakini haingewezekana. Ndivyo alipata revelation, akasacrifice mtoto wake kwa miungu yao. Praise the name of the living God. Na kwa sababu damu iko na nguvu. Praise the name of the living God. For the first time the Israelites withdrew from battle.
Amen.
For the first time Waisraeli wakapotea toka kwa battleground. For the first time the Israelites lost the battle. For the first time the Israelites ran from their enemies. I don't know if I'm speaking to somebody.
Yes, you are.
Blood is a currency and blood speaks. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Oh yes.
Hallelujah. And there are people tonight have lost battles that they were supposed to win cheaply because, Bwana asifiwe, wenye wanapigana wao wali invoke nguvu ya damu kwa madhabahu.
Amen.
Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Hata ikuwe the Moabites, huyu mfalme wa Moabu aliinulia miungu ya kigeni, akainulia sacrifice. Praise the name of the living God.
Amen.
Akashinda Israeli. Praise the name of the living God. If you don't pray, if you don't keep covering yourself with the blood of Jesus Christ, you will lose even battles you are supposed to win.
Amen.
Praise the name of the living God, because blood speaks.
Amen. Oh, yes.
Am I speaking to somebody?
Yes, you are.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Let me tell you something. Blood of chickens haina kitu juu yetu na haiwezi tushinda. Praise the name of the living God.
Amen.
Hata wainue sacrifice inakaa namna gani, but let me tell you, if you don't pray, if you don't cover yourself with the blood of Jesus Christ, they will succeed in whatever they are doing. You don't win just staying like that. You win by the revelation of knowing the blood, the power of the blood of Jesus Christ that speaks better than the blood of Abel. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
The only way hizo madhabahu zinaweza kuinuliwa na zishindwe, praise the name of the living God, ni kama utakuwa ukitangaza damu ya Yesu Kristo juu ya biashara, juu ya boma, juu ya nchi, juu ya your finances.
Amen.
Wakijaribu kuinua damu ya vitu zingine kinyume na wewe, praise the name of the living God, ipatana na damu ya Yesu Kristo, Mungu atakupea ushindi.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
When the blood of Jesus Christ is speaking, any other blood that is raised against you must fail in its mission.
Oh, yes.
When the blood of Jesus Christ is speaking over your family, any other blood against your family must lose in its mission.
Amen.
Oh yes.
Amen.
When the blood of Jesus Christ is speaking over your business, any other blood against your business must lose and fail in its mission or agenda. Praise the name of the living God. So the secret is speaking and declaring the power of the blood.
Amen.
Oh, yes.
The only way we overcome, the only way we overturn, the only way we uproot, the only way, praise the name of the living God, we win this battle is by the power of the blood of Jesus.
Amen. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Exodus 12:23. When the Lord goes through the land to strike down the Egyptians, he will see the blood on the top and the sides of the doorframe, and will pass over that doorway, and we will not permit the destroyer to enter your houses and strike you down. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
And he will not permit the destroyer to enter your houses and strike you down. Ni wakati Farao amekataa kuachilia wana wa Israeli, na Israeli wakapatiwa revelation wachinje, praise the name of the living God, na waeke damu ya wanyama kwa milango zao.
Amen.
Hii damu ya wanyama ilikuwa symbolic of the blood that will be shed in Calvary, yenye itakuwa juu ya nyumba ya Israeli. Praise the name of the living God.
Amen.
Yule malaika wa mauti, malaika Israeli, wakati alikuwa anakuja, alikuwa anaangalia ile damu. Akipata nyumba iko na damu, anajua hiyo nyumba ni covered na ni nyumba ya Muisraeli, anaruka hiyo nyumba, na ndio maana ikaitwa Passover.
Amen.
Praise the name of the living God. The only way that the angel of death could bypass your house, it was only if there was blood on the door.
Amen. Amen.
Yule malaika humaliza biashara akikuja, praise the name of the living God, praise the name of the living God, hawezi kugusa biashara yako kama kuna damu ya Yesu Kristo inanena.
Amen. Amen.
Kukiinuliwa vita juu ya kazi ya mikono yako, wakikuja wapate damu ya Yesu Kristo inanena, hata ikuwe ni demons toka kuzimu, haziwezi gusa hiyo biashara juu kuna damu ya Yesu Kristo inanena. Kukiwa na damu inanena juu ya boma yako, not even the kingdom of darkness can succeed in advancing against your house. Am I speaking to somebody tonight?
Yes.
By the power of the blood, we are being protected and being preserved in the mighty name of Jesus Christ. Kwa damu ya Yesu Kristo kuna protection na kuna preservation, na kuna watu kutoka siku ya hawatagusika mara tena kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Kuna watu kutoka siku ya leo boma zao hazitagusika mara tena
Oh yes.
Oh yes.
kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Kuna watu kutoka siku ya leo finances zao hazitagusika mara tena kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Ndio Baba.
Kuna watu wanaingia kwa cover ya damu ya Yesu Kristo. Kuna boma zinaingia kwa cover ya damu ya Yesu Kristo. Let me tell you something. Whatever you are carrying will not be aborted. Praise the name of the living God.
Oh yes.
Amen.
Because there is protection and preservation in the blood of Jesus Christ. That vision you have been carrying will not be aborted because there is preservation and protection in the blood of Jesus Christ.
Oh yes.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight.
Yes, Lord.
Yes.
The power in the blood of Jesus. The power in the blood of Christ. The power in the blood that was shed in Calvary. May that blood that speaketh better than the blood of Abel speak over your life, speak over your health, speak over the economy of this republic
Amen.
Ndio Bwana.
in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Speak over those international documents. Speak over your children.
Amen.
Mighty name of Jesus Christ. Engoloboski leva aladiasa, iliakuza de paradia tadaba. By the power of the blood of Jesus Christ, we are advancing. By the power of the blood of Jesus Christ, we are winning. By the power of the blood of Jesus Christ, we are overcoming. In the mighty name of Jesus Christ.
Juu ya madhabahu yako.
Hallelujah. Number 3, the power of praise. The power of praise. Hallelujah.
Amen.
Do you know that you can praise your way into your next breakthrough? Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a way you can praise your way into your next breakthrough. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
There is a king called Jehoshaphat. Alisikia maadui amekaribia. He didn't have time to prepare an army. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Via the word of a prophet. He was told to prepare a praise band. Akatengeneza kikundi cha sifa. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati walisifu, praise the name of the living. The Bible says that God roared against the enemies of Israel and they started fighting against themselves until they annihilated each other. And that is how Jehoshaphat won a battle without lifting a finger. Na kuna watu siku ya leo kwa power ya praise tutashinda vita bila kuinua kidole, tutashinda vita bila kuchukua panga katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
How I pray that tonight, how I pray that God will give us the grace to know how to use these weapons of warfare. It is not only Jehoshaphat alone. Wakati Goliath kwa valley ya Ela, na anaenda na experience ya vita, anaenda na muscles na biceps, anabeba hata silaha za vita. David alienda na jiwe na in the name of the Lord. Praise the name of the living God. In fact, he told Goliath, I come to you, I come against you in the name of the Lord.
Amen. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
And let me tell you something. Ndio ujue ya kwamba huwezi enda na jina la Mwenyezi Mungu alafu ushindwe. Hata ile panga yenye David alikata Goliath kichwa nayo haikuwa yake, ilikuwa ile panga yenye Goliath alikuwa amebeba akuja kumaliza David nayo. Praise the name of the living God.
Amen.
Maadui wanaweza kuwa wamejipanga. Praise the name of the living God. Lakini hizo silaha wamepewa kumaliza nazo, hizo ndizo tutatumia kuwanyang'anya vichwa nazo.
Oh, yes. Oh, hallelujah.
Am I speaking to somebody tonight? I want us to praise from the revelation that there is power in praise, and praise as a way of giving us victory without lifting a finger.
Yes, Lord.
Give us a praise track. Praise song, sifa, dakika moja.
Hallelujah.
Give us a song. Wacha kutafuta.
Yahweh, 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 Yahweh.
Where
Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Oh, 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 Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba.
2 Corinthians 20:21-24 says, after consulting the people, Jehoshaphat anointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness as they went out at the head of the army, saying, give thanks to the Lord, for his love endures forever. As they began to sing and praise, the Lord ambushed against the men of Ammon and Moab and Mount Seir who were invading Judah, and they were defeated. The Ammonites and Moabites rose up against the men from Mount Seir to destroy and annihilate them. After they finished slaughtering the men from Seir, they helped to destroy one another. When the men of Judah came to the place that overlooks the desert and looked toward the vast army, they saw only dead bodies lying on the ground. No one had escaped. Praise the name of the living God.
Amen.
Ammon, Seir na Wamoabi walikuwa wameshikana kuja kupigana na tribe ya Judah. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati Jehoshaphat walisifu, maandiko inasema ya kwamba maadui walipigana wao wenyewe kwa sababu Mungu ali against the enemies. Praise the name of the living God. And they annihilated each other.
Amen.
Wakati Judah walikuja kuangalia over the valley, waliona miili mitupu. Nataka kuambia namna hii, hao Wafilisti tulikuwa unaona mbele, hautawaona mara tena katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Yes. Amen.
Wakati waliangalia, waliona miili mitupu. Kutoka siku ya leo kuna maombolezi kwa kambi za maadui katika jina la Yesu Kristo, because the Lord has roared against our enemies, because the Lord has roared against the enemies of your business, because the Lord has roared against the enemies of your family, because the Lord has roared against the enemies of your health, in the mighty name of Jesus Christ.
Yes. Amen. Amen.
Walikuwa nadhani maombolezi ni yako. Ndio kuna maombolezi, lakini sio kwako na sio kwenyu, ni kwa kambi ya maadui. Wakiungana walikuwa wakumalize. Praise the name of the living God.
Amen.
Ndio kuna mtu ataisha, lakini sio wewe. Kuisha iko kwa maadui. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakishikana ilikuwa kuisha ushago, na ndio kuna mtu atarudi ushago, lakini sio wewe. Praise the name of the living God.
Amen.
What the enemy meant for evil, God meant for good. Tables are turning, and they are turning in your favor in the mighty name of Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Hizo mashimo walikuwa wamechimba, wanaingia wao wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Oh yes. Amen.
Wakati Juda waliangalia the valley, kulikuwa kumejaa miili mitupu. Praise the name. Ndio kuna miili, lakini sio yetu. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio kuna maombolezi, lakini sio yetu.
Yes. Oh yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Tables have turned. Hallelujah.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Oh yes, you are.
If you are the first to do anything in this life, choose to live a life of praise. When Paul and Silas praised wakiwa prison, walipraise, minyororo ikavunjika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanaweza kuwa wamekufunga mikono na miguu, lakini hawajakufunga mdomo. Paulo na Sila alikuwa amefungwa mikono na miguu, lakini hakuwa amefungwa midomo.
Sure.
I don't get it when inafika wakati wa sifa na watu wamejishikania, watu wengine wanaenda kwa ukuta. Praise the name. Hiyo ndo wakati wa mtu wengine anatafutanga kiti, anakaa kwa kona. Praise the name of the living God.
Amen.
If there is something God cannot ignore, it is a man of praise. Praise the name of the living God. When you cannot pray, praise. Hallelujah.
Amen.
Praise as a way of breaking chains. Praise as a way of opening prison doors. Praise as a way of provoking the release of angels. Praise the name of the living God. The moment Paul and Silas wali praise, the Bible says malaika akatumwa jela.
Amen.
Praise the name of the living God. Na jela ikajaa mwangaza.
Amen.
Praise the name. If you need light in that place yenye uko na kumejaa giza, just praise and light will come. Praise the name of the living God.
Amen.
If you need the chains broken, just praise and the chains will be broken loose.
Oh yes.
Sure.
Am I speaking to somebody?
Amen.
Yes, you are.
Let us celebrate Jesus. Acts 16:24-26. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in stocks. About midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly there was a such violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. At once all the prison doors flew open and everyone's chains came loose. Bwana asifiwe.
Amen.
There is something I've understood. When Paul and Silas were praising, the other prisoners were watching.
Lakini kuna statement ya mwisho imesema ya kwamba at once all the prison doors flew open and everyone's chains came loose. Sio chains za Paul na Silas peke yake. Everyone's chains. If you don't know how to praise, kaa karibu na watu wanajua kupraise. Juu hata kama nyinyi wote mko in the same prison, so long as kaa karibu na watu wa sifa, praise the name of the living God.
Amen.
Juu lazima milango itafunguka, na itafungukia hao peke yako, itafungukia nyinyi wote.
Oh yes. Oh yes.
Praise the name of the living God. Kwa hivyo ukikaa karibu na watu wa sifa, hauwezi zuiliwa.
Amen. Yes.
Ukikaa karibu na watu wa sifa, minyororo huvunjika, minyororo hufunguka, na sio wenye walikuwa na sifa peke yake hufunguliwa.
Oh yes. Oh yes.
Kila mtu mwenye yuko kwa hiyo territory ya watu wanasifu anapokeaga freedom, wanga anafunguliwa. Kwa hivyo hata kama hujui kusifu, ukaa karibu pamoja na watu ambao wanajua kusifu. Praise the name of the living God. When God releases his angels to set people free, will also be set free.
Amen. Oh,
Wakati minyororo inakuwa unfastened, your chains will also be unfastened.
hallelujah.
I don't know if I'm speaking to somebody tonight. Give us another praise song.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania.
We mũnene, we mũnene,
We mũnene wa magegania. We mũnene, we mũnene, we mũnene we wa magegania.
We mũtugi, we mũtugi,
We mũtugi we wa magegania. We mũtugi, we mũtugi, we mũtugi we wa magegania.
Ndĩna mũrata ũtanarĩ angĩ,
Nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ, nĩendete kĩndũ kĩega kĩgoro.
Ndikamũtiga nginya ngoima, na niĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro.
Nakĩo nĩ kĩrĩa Zakayo, werwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu ona kũrĩ betha.
Kĩndũ kĩega kĩgoro,
Nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo, werwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu ona kũrĩ betha.
There are 7 types of praise. Number 1, Barak. This type of praise involves bowing down or kneeling down before. Praise the name before the Lord. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati unaona mtu ana bow ama ana kneel, praise the name of the living God. Hiyo ni aina ya sifa ambayo inaitwa Barak.
Amen.
Praise the name of the living God. Kwa hivyo kusifu sio tu kuimba wimbo ambao inaenda mbio.
Amen.
Hapana. Praise the name of the living God.
Amen.
Wakati unaona mtu ana bow kama njia ya heshima, that's a kind of praise. Wakati mtu anapiga magoti, that's a kind of praise called Barak. Halal. It means to shine, to boast, to rave about, to celebrate, or even to clamorously. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati unaona ni wakati wa sifa na mtu ana dance, praise the name of the living God. That is a kind of praise ambayo inaitwa halal. Praise the name of the living God. Number 3 ni yada.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Throwing thanksgiving toward God. Praise the name. Unarejesha sifa na shukrani kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni aina ya sifa ambayo inaitwa yada. Praise the name of the living God.
Amen.
Number 4 kuna toba. Praise the name, total thanksgiving toward God. Number 5 kuna shabak, to shout loudly or to command. Kuna wakati wa sifa wanga inabidi tunashangilia. Hiyo ni a type of praise and it opens heavens. Wakati tunaona tunasimama hapa tunasema I want to declare, nikitangaza moja tuna shout Jesus. That's a kind of praise. Praise the name of the living God. And it has the power to set people free.
Amen.
Ndio tunaita shabak. Number 6 ni zamar. Zamar is your zealous song. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The moment we are singing and making music to God, that is a kind of praise called Zamar. Now number 7 ni Tehillah. It means to praise vocally with songs or shouts. Praise the name of the living God.
Amen.
Number 4 weapon of warfare ni the power of prayer. The power of prayer. Praise the name of the living God.
Amen.
Prayer is a petition we call upon a government, and it is protected by law. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The moment Yesu anafunza wanafunzi kuomba, anawaambia, when you pray, say, our Father who art in heaven, thy kingdom come. You are making an appeal to the government, to the kingdom of heaven. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen.
And it is a legal appeal.
Yes, you are.
Praise the name of the living God.
Amen.
Prayer is the most talked about subject, but the least practiced. Ni mara ngapi watu wanasemanga nitaomba, but how many really pray? Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah. And prayer is not an option, it is a biblical command.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Luke 18:1-5. Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. He said, in a certain town there was a judge who neither feared God nor cared what people thought. And I told you, kama kuna mtu siwezi taka upatane naye kwa maisha yako, ni huyu mtu. Mtu ambaye haogopi Mungu na haogopi watu watasema nini. Mtu ambaye at least anaogopa watu watasema nini, anaweza fanya kitu ndio watu asichome jina kwa watu. Now this church does not fear God and does not fear people. Kwena andu nginya mekaga maundu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe.
Amen.
Tondu nimetigirite Ngai na nimetigirite andu makuga atia. Praise the name of the living God. When you meet a person who does not fear God and does not fear people, this is a difficult person.
Amen.
And there was a widow in that town who kept coming to him with the plea, grant me justice against my adversary. For some time he refused, but he finally said to himself, even though I don't fear God or care what people think, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice so that she won't eventually come and attack me. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna widow in the same city alikuwa anataka afanyiwe kitu na huyu judge. Maandiko inasema ya kwamba mara ya kwanza alikuwa anapuuzilia na anamuondoa, lakini ikafika pahali akamtendea ndio aache kumsumbua. The reason as to why Jesus is telling them this parable, anawaambia ndio ajue kwa nini unafaa kuwa akiomba kila wakati. Praise the name of the living God.
Amen.
Ukiomba leo inaweza kuwa hautajibiwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Lakini ukiendelea kusumbua, ukiendelea kuomba, praise the name of, when you keep crying unto God, itafika pahali, praise the name of the living God, and you receive what you are praying for.
Amen.
This is how people enter into dimensions they were never even supposed to enter. Jabez alikula shida, the kind of problem yenye utakula hadi unajiuliza ni kwa nini napitianga ile shida napitia. Wakati alianza kujiuliza kwa nini anapitia ile shida anapitia, akarealize mama yake alimuitanisha na uchungu yenye alizaliwa when the mother was going through. Praise the name of the living God. The Bible says he cried unto God until meaning ya jina lake ikabadilishwa.
Amen.
There's a way you can cry unto God. Praise the name of the living God.
Amen.
Until you receive what you are supposed to receive.
Oh yes.
When a woman is pregnant akienda hospitali, nurses wanamwambiaga push. Push is an acronym that means pray until something happens. Meaning you don't stop praying. You stop praying when something happens, when something shifts. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
We are given an example of Elijah. Ameambia Ahab, go, for it is about to rain. Akapiga magoti. The Bible said that he buried his face between his legs. He cried unto God. Mara ya kwanza akatuma servant wake, akaenda akaangalia, hakuona kitu. Mara ya pili akaangalia, hakuona kitu. Mara ya sita ikielekea ya saba ndiye aliona kawingu kanachana ngumi ya mtu. Mark something. Elijah hakuinuka hadi asikie kuna kitu imeonekana. You only stop praying when you see something. Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
I don't understand when somebody says, nasikia ni kama sina neema ya kuomba. Si about neema. Ni about diligence. Ni about persistence. Ni about pushing.
Yes.
Ni about praying when you don't even feel like praying. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
We are in our 40 days of glory and fire. You want to tell me it's every day you wake up and you feel like you want to come? Praise the name of the living. There are days You will wake up. You even look for reasons why you should stay in the house. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
But you come anyway. Praise the name of the living God. Na ukikuja in some way or another, unakuja unapata umejaziliwa neema mpya ama moto mpya.
Amen.
Una achieve a spiritual stature ama spiritual maturity when you reach a level whereby your prayer life is not dependent on how you feel. Kuna watu wanaombaga tu ile wakati wanafeel wako heartbroken. Ile wakati wako na feel macho, saa hizo hata ile machozi anamwaga si kwa sababu ya wema wa Mungu, anamwaga juu ya boyfriend amemuumiza. Hiyo time uko na heartbreak, ati ndo neema imeshuka ya kuomba. Be very careful. Ndugakorwo wĩ Mũkristiano wa gũpushwo mahoya-inĩ nĩ ruo. Praise the name of the living God.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Sure.
The power of prayer. Luke 18:1-5. Tumesoma. Praise the name of the living God. Matthew 7:7-8. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened unto you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks the door will be opened. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Ask and it will be given unto you. You can never be given what you have not asked for.
Oh yes.
Baada ya kuomba, go and seek. You don't pray and remain in the same place. You go and start seeking. When you seek, you will find. Ukienda upate milango zimefungwa, knock and the door shall be opened unto you.
Oh yes.
And if they don't open, keep knocking until they open.
Oh yes.
Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes.
How I pray from today that God will raise a generation of prayer warriors, of intercessors who don't stop, who do not stop until something happens.
Amen. Amen.
Oh yes.
Prayer is more than a wish. It is the voice of faith directed toward God. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
When we come to the end of ourselves, we come to the beginning of God. Ukifika mwisho wako, sasa unaingia kwa mwanzo wa Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
We are to pray in times of adversity, lest we become faithless and unbelieving. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
We are to pray in times of prosperity, lest we become fearful and doubting. Praise the name of the living, boastful and proud. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
For more on this issue of prayers, the power of prayer, go and look for my book ambayo inaitwa Flames on Fire. Praise the name of the living God. And I know it will minister unto you.
Amen.
Itanena juu yako. Praise the name of the living God.
Amen.
And by grace, praise the name of the living God,
Amen.
Amen.
God will give you victory over what you are trusting in him to do. Praise the name of the living God. I want you for a minute, enter into prayer.
Amen.
Na nitakupatia ruhusa wa kuombea hiyo ambayo unaamini atakutendea katika jina la Yesu Kristo. This is how Flames on Fire looks like. Praise the name of the enter into prayer na utangaze kwa nguvu ya maombi. Hiyo haikuwa ionekana kwenyu, ikaanza kuonekana katika jina la Yesu. By the power of prayer, claim certain realities in your life in the mighty name of Jesus Christ. Claim certain realities in your life in the mighty name of Jesus Christ. By the power of prayer, closed doors are opening today. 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 Closed doors are opening today in the mighty name of Jesus Christ.
Kumbuka jioni ya leo kwamba wewe ni Mungu na mwingine tena aliye kama wewe Mfalme. Wacha nguvu zako amani mwingine tena
The power of agreements and covenants. The power of agreements or covenants. An agreement is a legally binding document between two or more parties that outlines the terms and conditions of a particular transaction or relationship. It is mutual understanding between parties involved that will abide by the rules and regulations set forth in the agreement. Agreements can be verbal or written, but written agreements are preferred as they provide clear record of the terms and conditions agreed upon by the parties. Praise the name of the living God.
Amen.
Amos 3:3 says, can two walk together except they be agreed? Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
A covenant is a solemn promise or agreement between two or more parties that is based on mutual trust or faith.
Amina.
The Bible imetuuliza in Amos 3:3, can two walk together unless they have agreed? Ukitembea na mtu and then huyo mtu akugeuke, kama hamkuwa mmeagree, hauwezi blame. That That's why it was very easy for the former deputy president nje, because when others were writing, were signing memorandums of understanding, praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Trust. Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Before you walk a journey with somebody, ndo msifike in destiny, abadilike akugeuke. It's important to have an agreement or covenant. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Even in a relationship, it's important to agree. Where are we going? What do you want out of this? Ndio kama anatafuta girlfriend na unatafuta bwana, ujue you cannot agree. Praise the name of the living God. Otherwise you will invest in a relationship. Wewe ukifikiria anatafuta bibi. Praise the name of the living God. Unaenda hadi unamfulia nguo na yeye alikuwa anatafuta girlfriend. At the end of the day ukuwe heartbroken. Problem sio yeye, problem ni kwa sababu hakuwa na agreement. Praise the name of the, can two walk together unless they have agreed? Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
There was a church ambayo ilikuwa ina trend last week. The church ilikuwa inabomolewa and stuff like that. Praise the name of the living God.
Amen.
And one of the issues that came up is there was no agreement. The woman just said, I will give this church. They didn't, I will give this place, you'll use it as a sanctuary. There was no legal or formal agreement of what they said. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
So wakati wamekosa kusikizana, what ni document gani unaweza simamisha useme tulikuwa tumekubaliana namna hii? Mkitembea na mtu ni vizuri kuingia kwa agreement. Shadow is in the music industry. He will tell you, hata ukiwa signed in a certain music group ama ukiwa signed to a certain management, it's important kukuwe na agreement. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
We had a musician in Tanzania. Because there was an agreement, ilifika pahali hadi president akaingilia. Ndio musician alikuwa kwa hiyo group yake aruhusiwe kutoka. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Kuna mwingine alilose hadi account ya YouTube because dissolving, kulikuwa na structures za ile agreement, na wakati alitoka kuna mambo haikufuatiliwa. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Yes, sir.
When you enter into an agreement, it protects you. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Kama mko mmeandikiana agreement na your landlord, akikufukuza saizi, umpeleke kwa chief. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kutapatianwa direction. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana, that may not favor him. Lakini akipeleka agreement na asema kulingana na hii agreement yenyu na wewe ulisign, umevunja hiyo agreement, utarushwa nje. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Ukipelekwa kwa ile koti na dealing na cases za nyumba, kama hakuwa na agreement, unapatiangwa 3 months ujipange. Lakini kama kulikuwa na agreement, trust me you, hapo hapo inakuwa affected. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Agreements protect you. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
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 David alikula agano na Jonathan. Praise the name of the living God.
Amen.
Siku moja wakati David alikuja kuwa mfalme, akataka kufavor mtu wa nyumba ya Saul. Akumbuka covenant yake na Jonathan. Mephibosheth kilituma atolewe kwenye alikuwa. Praise the name of the living God.
Amen.
Chenye kilituma aendewe, sio kwa sababu yake, ni kwa sababu ya agreement ya David na Jonathan.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
How I pray from today. Because covenants are powerful. May you enter into a covenant with God. Na uambie Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya covenant yangu na wewe, may you preserve my family. May the generations that will come after me waone kibali chako juu yao. Sio kwa sababu yao, kwa sababu ya covenant yangu na wewe. There is a covenant you can enter with. Uingie kwa agano na Mungu ili kunenea familia yenu. Na pia kuna watu wanakula shida kwa sababu kuna watu in their genealogy kina guka waliingia kwa maagano na foreign altars na until now zinanena kwa hiyo familia. Am I speaking to somebody?
Ah yes.
Yes, sir.
The Gibeonites in Joshua 9:3 to 27. It's a very big chapter. Praise the name of the living God.
Amen.
Walidanganyana, wakavalia nguo zimeraruka, wakabeba chakula imeganda, ndio waingie kwa agano na Joshua because walijua Joshua is a man of his covenant. Hiyo covenant ya preservation ili preserve the Gibeonites. Praise the name of the living God. I don't know if I'm speaking to somebody.
Amen. Yes,
Akakuwa mfalme na hakusoma, hakuangalia kitabu cha Chronicles. Akafika pahali akataka kumaliza Wagibeoni. In 2 Samuel 21:1-10, David akakalia ufalme na kukakuwa na famine for 3 years. Every year anatolea Mungu sacrifice bila kujibiwa. Mwaka wa tatu akaambiwa enda kwa Wagibeoni. Wakati alienda kwa Wagibeoni, Wagibeoni wakamwambia, we entered into a covenant with Israel through Joshua, ya kwamba hakuna Muisraeli atawahi mwaga damu ya Mgibeoni. Na juu Saul hakusoma kitabu cha Chronicles, akamaliza Wagibeoni, akamwaga damu yetu. In fact, he wanted to annihilate us. The only way kutanyesha ni tupatie watu vijana saba toka kwa bloodline ya Saul. Praise the name of the living God. Damu yao tukimwaga kama sacrifice kutanyesha.
Amen.
That is what happened. Tena Mephibosheth, kwa sababu ni kijana wa Jonathan, hata akiwa na uwete wake, kwa sababu Jonathan alikuwa ameingia kwa agano na David, akakuwa preserved. The Bible even notes Mephibosheth hakupatiana kati yao vijana kwa sababu kulikuwa na agano katikati ya David na Jonathan. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Yes, Lord.
A covenant can destroy, but a covenant can also preserve.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamemalizwa na agano mbaya na kuna watu wameinuliwa na agano mzuri. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
You can enter into a covenant with God today. Na hiyo covenant ikuwe ni ya wealth na prosperity. Uambie Mungu, kwa familia yangu tutakuwa tukikaa na utakatifu, na mimi as far as this life is concerned, may prosperity never leave my house. That is a covenant. Lakini condition ni righteousness. Yeyote ataivunja hiyo covenant akae kwa njia ambayo sio utakatifu, praise the name of the Lord, poverty becomes imminent. But so long as wamekana utakatifu, because James entered into a covenant with God, they partake of the blessings that are supposed to come from that covenant, and they enjoy prosperity and make wealth. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
God has a way of honoring covenants.
Oh, yes.
Chenye umeombea kwa muda mrefu na umesikia ni kama imekawia kujibiwa, try entering into a covenant with God. Hana alichoka kuomba, akaambia Mungu, ukinibariki na mtoto nitakurudishia ishi kutumikia siku zake zote. That is a covenant.
Oh, yes.
Wakati Mungu alisikia venye Hana amesema, akaingia kwa agenda yake. Akumbuka Israeli inahitaji nabii, akambariki na ujauzito. Praise the name of the living God. Ya Samueli mmwagiliwa mafuta, nabii wa Mungu mwenye ataordain the first and the second kings of Israel.
Amen.
Praise the name of the living. I don't know if I'm speaking to somebody.
Oh yes.
Yes, Lord.
God has a way of honoring covenants. Na wakati alibarikiwa na Samuel, the Bible says aliongezewa watoto wengine watano juu ya Samuel. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Kuna watu muujiza wao iko tied to entering into a covenant with God today.
Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Pengine umeombea kwenda kuhusu kwenda nje for a very long time. Just do a covenant with God and tell him, Mungu ukinifungulia mlango niende nje, niende America na maisha yangu isimame, nitasimama na kazi yako. There, you won't even need to pray again. When you enter into that covenant, watch and see the integrity of our Maker. Watch and see the excellency of the Holy Spirit.
Amen.
When you enter into a covenant with God, na umwambie, God bless me with marriage. Ukinibariki na boma, juu kwetu boma hazisimamangi. I promise you I'll serve you for the rest of my life.
Amen.
I enter into a covenant with you through the solemn vow that I will live to serve you. Trust me, you, God will bless you. Haijalishi ni uganga ama ni madhabahu gani iliinuliwa ndio boma ziishange kwa hiyo familia. So long as you have entered into a covenant with God, trust me, your case will be exceptional. Your case will be different.
Amen. Amen.
In this kingdom, covenants speak. Agreements shout.
Oh, yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Let us celebrate Jesus. And there is something I'm capturing here also. If there is a covenant inanena juu ya familia yenu, the only other way to nullify that covenant or to break it is to enter into another covenant that is by a higher authority than that covenant. Ukitaka kuvunja hiyo agano imeishi kunyamalia kwenyu, ingia kwa agano na Mwenyezi Mungu na automatically hiyo madhabahu itavunjika na itakuwa declared null and void. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nitagutunya kigongona kiu magego gũtirĩ ũndũ kĩngĩgwĩka.
Praise the name of the living God.
Amen.
Waingĩra thĩinĩ wa covenant na Ngai, kĩgongona kĩu gĩkaga hinya. Praise the name of the living God.
Amen.
6, the power of testimonies. The power of testimonies. When we are talking about testimonies, we are talking about the evidence that is proof of something. Praise the name of the living God.
Amen.
Be very careful of what you speak, because what you speak becomes your reality. Praise the name of the living God. Maneno yetu ni testimony zetu. The moment tunaongelea kuhusu kushindwa every time, know that that is your testimony, and your testimony becomes your reality. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Revelation 12:11. They triumphed over him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. Kwa hivyo kuna kutriumph through the blood of the Lamb, lakini through also the word of our testimonies. There are people who are losing cheap battles. Battles ambao wanafaa kuwin cheaply, wanazilose kwa sababu their language is defeated. Praise the name of the living God.
Amen.
How I pray from today that your language will be delivered. Amen.
Amen.
John 19:35. The man who saw it has given testimony, and his testimony is true. He knows that he tells the truth, and he testifies so that you also may believe. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Hii injili ambayo tunahubiri siku ya leo. Praise the name of the living God. The apostles are witnesses of the same.
Amen.
They gave us testimonies of what they saw. And that is the gospel we preach even today. Praise the name of the living God.
Amen.
Mtu ambaye alisikia, unaweza mconvince alisikia vibaya, lakini mtu ambaye aliona hawezi mconvince ati aliona vibaya.
Yes.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
How I pray from today that our language will change.
Amen.
And number 7, the power of the word. Praise the name of the living God.
Amen.
When Jesus says man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the Lord, it is because he knew the power of the word. Ati hutaishi kwa mikate peke yake, ila kwa neno ambalo linatokana kwa Mwenyezi Mungu. Praise the name of the living God.
Amen.
Ile hii dunia yenye tunaona ilikuwa created by the power of the word. And God says let there be, na kunakuwa. Anasema wacha kuwe, na kunakuwa. And because we are created in the image of God, praise the name of the living God. If we know the power of the word, praise the, we will declare and declare things.
Amen.
We will decree and declare things, and things will start happening.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
And some of our realities are evidence of our language. When maisha ingine tunaishi, ni sisi tumenena hiyo reality kwa maisha yetu. Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Oh yes.
Matthew 4:4 says, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Praise the name of the living God.
Amen.
How I pray from today, our language will change. John 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Mbele kulikuwa na neno. Neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu mwenyewe. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
So the moment we are declaring the word, kama hivyo unaona leo jioni ya leo tumechukua wakati, tumenena neno. Praise and trust me you, kuna mifupa imeanza kupata nyama. Kuna Danieli anatolewa ndani ya den of lions.
Oh yes.
Kuna mashimo zilikuwa zimechimbwa zinazikwa.
Ndio.
Kuna mitego zilikuwa zimetegwa zinateguliwa.
Oh yes.
Amen.
Kuna boma zilikuwa zimeisha zinarejeshwa.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hana akamlilia Mwenyezi Mungu. Eli alinena neno moja tu. Hiyo usiku Hana conceived.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Neno liko na nguvu ya kuachilia uhai mahali kuna mauti. Na by the power of the word, we want to declare whatever has died in your life may it come back to life.
Amen.
Oh yes.
By the same power that brought Lazarus out of the grave, may you recover whatever you have lost in Jesus' name.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Oh yes.
Isaiah 55:11. So is my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose of which I sent it. Hakuna neno linatoka kwa Mwenyezi Mungu linamrudia bure. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana, tukiongelea the word tunaongelea nini? Neno.
Neno.
When we are praying in these 40 days of glory and fire, when tumekuwa kwa hii ibada, we have realized something. We are praying with the word.
Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Kama ni uponyaji, tunasoma Bible verses za healing and then we declare healing as a reality. Kama ni the power of the name, praise the name, we read Bible verses that captures revelation on the same and then we pray with the same. Am I speaking to somebody?
Yes.
Oh yes.
Learn to pray with the word. Ukisikia una neema ya kuomba, fungua neno. Soma neno. Praise the name of the living God.
Amen.
Save me, O God, by your name. Vindicate me by your might. Hear my prayer, O God. Listen to the words of my mouth. Ukisoma neno, enda kwa maombi. Praise the name of the living God. By the power of the word, start declaring realities.
Amen.
This is how we enter new seasons. This is how we close chapters. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
This is how Lazarus comes out of the grave. This is how the sick receive their healing.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
How I pray from today that we get a we will start praying with the word. Praise the name of the living God.
Amen.
Amen.
Philippians 4:13. I can do all things through him who gives me strength. Praise the name of the living God.
Amen.
I want you for a minute enter into prayer. Now utangaze, I can do all things through him who gives me strength. The Bible has said so. Kama imesema ya kwamba I can do all things through him who gives me strength. Hata kuolewa nitaolewa. Haijalishi ni boma ngapi nimeona zikiisha.
Ndio Jehova, ndio Mungu wetu, nĩguo Ngai, nĩguo kĩgongona kĩa Jehova Jireh.
Yangu itasimama kwa sababu nĩ kũrĩ hinya ũngĩ extra. Heagwo nĩ Ngai wakwa. Praise the name. Enter into prayer. Declare that you can do all things through him who gives you strength.
Nĩtwarĩha thengi ciaku gatũrũme ka ũthingu mũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ.
Na kwa sababu yeye ndio hutupea nguvu, hata hiyo cathedral tutajenga, hata USA tutapeleka injili.
Twagoca rĩtwa rĩaku Ngai witũ, nĩ ũndũ weyambararia Ni kwa maana kutupatia nguvu Jehova Jireh.
Uhuru Park Crusades zitarudi katika jina la Yesu Kristo.
Tutaweza mambo yote kupitia kwa wewe unayetupatia nguvu.
Hata hizo media tutapeleka injili. Hizo magari tutaendesha, hizo nyumba tutajenga za kukaa na za kukodisha, kwa sababu yeye ndio hutupatia nguvu.
Tutaweza mambo yote kwa wewe unayetupatia nguvu.
Magonjwa inafika mwisho, seasons za affliction, seasons za machozi na uchungu zinafika mwisho. We are entering into a new chapter and season by the authority of he that giveth us strength. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Amen.
If you are there, you want to get born again, I want you to repeat these words after me. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nitakase na ukaniosha kwa damu ya Yesu Kristo. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti, uandike jina langu kwa kitabu cha uhai wa milele. Nimekiri ya kwamba nimeokoka na Kristo ni Mwokozi juu ya maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. My Father and my God, I come before thee kwa sababu ya huyu ambaye amepatiana maisha yake mikononi mwako. My Father, my glory, kuma muthenya wa umuthi mahinda mothe arĩa ũkagĩra ũkamwĩtĩka, mũrathime no mwambarĩrie tondũ wĩ Ngai. Nimemwitishia nguvu mpya ya kuovercome, ya kuoverrule, ya kuoverturn na kuuproot katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Congratulations, you are now born again. From today you are a new creature in Christ. Go in the joy of the Lord in Jesus' mighty name. Whatever has been afflicting your life, from today, may the Lord give you a testimony because of the new chapter you have begun in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akutenganishe na kile kiliishi kuzuilia, kile kiliishi kufinyilia katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. If you
Amen.
Amina.
want to stand together with this program, kindly, you can give through the paybill number that is on your screen. In the account number, use that paybill and then account number, put your prayer request, and we will pray for you, and I know God is going to bless you. Let me pray for the offering. My Father and my God, nimeombea hizi sadaka, marathime, mararie meke wega, ndamarathimĩra ũtonga, marime gũkumia na magĩrwo nĩ mahinda. Venipija izanzirha, zashazahira min la varhadia. Nimewabarikia onyx na lipas lazuri, fedha na dhahabu, euro na dola, matogie, maramirie mĩhaka. I declare and decree that they will not borrow. May every embargo of shame, every embargo of debt be broken. Madeni ikafika mwisho, matogie, amarokombithagia mabũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndahoya na ndacokia ngatho. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray.
Amen. Amen.
That was my time. My name is Bishop Peter Hunja, and this is Palace of Grace and Power Revival Church Ministry, Revival Church Zimmerman. Let us meet tomorrow, same time, same place, and I know God is going to bless us in the mighty name of Jesus Christ. I want to request Apostle Peter atumalizie kwa maombi na Mungu atatubariki katika jina la Yesu Kristo. From our side it's a wrap. Shalom, shalom, shalom.
Baba, tunasema ni asante mfalme wa amani, jioni nyingine ya leo Ebeneza, Ni kwa maana umekuwa pamoja nasi Mtakatifu wa Israeli. Tulikuita tulipokuwa tunaanza ibada hii, mfalme wa falme, tukakuomba mwanzo mwema, katikati na sasa nena ni tamati nyingine njema, Mungu wa Israeli. Tunasema ni asanti ni kwa kuwako Jehova Jireh. Tunasema ni asanti ni kwa kuenenda pamoja nasi, mfalme wa amani. Wacha ukaweza kuinuliwa, ni kwa maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine tena aliye kama wewe Bwana. Tunasema ni asanti jioni ya leo Jehova, ni kwa ajili ya neno lako Baba yetu na Mungu wetu. Twaomba tukatusaidia Baba Mungu wa Israeli, tukaweza kukaa kama neno lako vile linavyosema Jehova Jireh. Ni kwa maana wewe unaweza yote Mungu wa Israeli. Tunapoachana mfalme wa falme, wacha tukaachana miili Mungu mtakatifu wa Israeli, lakini nyoyo zetu zikafunganishwa na upendo wako Mungu wetu, na tutakapopatana mahali hapa siku ya kesho mfalme, hakika tutaliinua jina lako na kulitukuza Adonai. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen.
Atawale tu, mwachie Yesu atawale.